Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo: maandamano kwenda makaburini tukiongozwa na mtumishi mwenye cheteso na ubani, msalaba wanakwaya, alafu watawa, alafu mapadre na askofu. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika neno lako, katika makasisi wako, katika sakramenti zako, katika ekaristi yako. Katika neno lako, katika makasisi wako, katika sakramenti zako, katika ekaristi yako.
Ng'aa kwa njia yangu, na iwe hivyo ndani yangu, kwamba kila roho ninayokutana nayo iweze kuhisi uwepo wako katika roho yangu. Waruhusu waangalie na waone si mimi tena, bali Yesu peke yake.
Kanasi,
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Askofu atawasha mshumaa mbele ya msalaba mkubwa, kisha msimamizi wa jimbo atawasha mshumaa kwenye kaburi mojawapo, na mama mkuu pia atawasha mshumaa kwenye kaburi jingine, akifuatiwa na masista na walelewa, kisha wataweka mishumaa hiyo juu ya makaburi yetu. Samahani, tunasali sala kwanza, alafu hayo yatafuata.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. E Mungu unayeshika maisha ya kila mtu katika mikono yako mitakatifu na kumwekea kila mmoja hesabu ya siku zake kwa kadiri unavyonuia, uitazame sala ya kanisa lako kwa ajili ya mapendo ya Kristo, uzisamehe roho za watumishi wako hawa tunaoombea leo waliolala hapa na kwingineko. Usitazame makosa na dhambi zao, bali kwa huruma yako wapeleke kwenye furaha ya uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Bwana, wajalie pumziko la milele,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.